Kwa majina naitwa Efata Kizaudi Sanga, ndiye katibu tawi Kunke, kijiji cha Kunke, na huyu niliyeambatana naye.
Mwenyekiti wa vijana tawi la Kunke, Andrew Clever Jonathan.
Ombi letu kwanza, tuanze na shukrani za kuteuliwa kwake. Tunampongeza sana, tumefurahi na tuna furaha kubwa, na sisi tunamwahidi ushindi wa kishindo, kwani kura zitakazotoka Kunke ni nyingi sana, maana wana imani naye. Ombi letu kwake, kuna wanachama ambao tumewavua kutoka vikundi vya upinzani, wanahitaji kuona utekelezaji katika yale maeneo tunayoishi, hususan kitongoji cha kati na mashariki na kaskazini. Nguzo za umeme zifike,
Kwa mpaka sasa hivi nguzo za umeme hazijafika huko.
hazijafika maeneo yote. Yani haya maeneo yani kuna upinzani mkubwa, lakini tunapambana nao na watu wamerudisha kadi. Hivi sasa hivi tuna kadi kama 18 za upinzani kwa sababu ya imani na chama. Kwa hiyo tunaomba atusaidie, atuongezee nguvu katika haya maeneo kwa kusogeza nguzo za umeme na kutusaidia kuingiza yale maji. Kuna maji mabomba yale yakisogea sio mbaya, tutashukuru.
Ndio.
Kwa hiyo ni ombi letu ni hilo, na tuna madarasa ambayo yajengwa kwa nguvu za wananchi, yana miaka 4 sasa. Tunaomba atuonyeshe upendo, amalizie yale, yani aongeze nguvu, maana akiongeza nguvu yeye pale watu wakiona, basi watu wanaendelea kuamini chama na kukipenda na kupata matumaini.
Kwa yale madarasa ya mama yetu Samia Suluhu hayajafika bado.
Hatujapata hata moja, ila tunaamini mama anatupenda.
Ndio.
Yana nguvu za wananchi
Yamejengwa kwa nguvu za wananchi.
Za wananchi bado hayajamaliziwa.
ya Mama Samia, ya Mama Samia ya rais
Hayajamalizwa kupauliwa.
Ndiyo,
Ila Mheshimiwa Rais bado.
bado
bado.
Nafikiri taarifa ndio hizi zinamfikia.
Sawa, mi kama kijana, kero ajira kwa vijana tu. Ametoa ajira lakini zizidi kuongezeka pia. Alafu hususan vijana sisi asilimia kubwa tunategemea kilimo. Bei atakapopita kwenye mitano, kwa mfano kama mbaazi, ufuta na mazao mengine atupandishie bei, tutafurahi sana.
ya
Sawa.
Alafu hususan zahanati pia pale imekamilika, baadhi ya dawa bado hazijatufikia. Kwa hiyo aongeze zahanati yetu ya Kunke imekamilika, huduma ndogo ndogo tunapata, ila zile huduma kubwa bado. Kwa hiyo ndio ombi letu sisi kama vijana
Hii Kunke ni nini?
ni kijiji kipo ndani ya kata ya Mtibwa,
Ni kijiji.
ya mti.
Kata ya Mtibwa, tarafa ya Turiani.
tarafa ya Turiani, wilaya ya Mvomero.
Wilaya Mvomero. Sawa.
Na mimi naomba niongee kama katibu kata wanawake.
Chini ya
Ndio.
Sinisogee hapa.
Sogea kidogo.
CCM oye!
Oye!
Mama Samia
Mitano tena.
Yeah, sawa sawa, karibu.
Tumesimama hapa, la kwanza tunampongeza.
Kwa majina yako labda pia. Majina.
Ninaitwa Skola Mkongwa, ni katibu kata wanawake kata ya Mtibwa. Hao niliosimama nao ni viongozi.
Katibu wa tawi la Kunke, katibu wa UWT Fatuma Hussein Ali.
Wewe
Amina Nasibu Hamza ni mwenyekiti wa UWT tawi la Madizini.
wewe,
Elizabeth Ronald Makundi ni balozi katika kijiji cha Madizini B.
Amina. La kwanza nataka nimpongeze rais wetu, pia nimtoe hofu, hakuna mpinzani, tuko tayari mama yetu, kula zote za ndio na zinamiminika, tarehe 29 zinamiminika.
Ndio.
La pili tunampongeza kwa jitihada kuwathamini mabalozi.
Sawa.
Kwa kitendo hiko chama tumeheshimika sana. La tatu tunampongeza tena makatibu kata, pia tumepewa pikipiki za kutembelea kwa ajili ya kurahisisha kazi zetu za kata.
Sawa.
La nne, wakina mama wote tunampenda sana, ila kuna sehemu wanahitaji mikopo. Mikopo hiyo yani haiwafikii kwa wakati. Mikopo imetolewa lakini wengi bado. Kwa hiyo tunahitaji mkopo 4% ya vijana, ya walemavu na akina mama. Nimesimama kama katibu kata kwa sababu natembea kata yangu nzima Mtibwa, wengi wanalalamikia mikopo wanahitaji. Wameshafanya mambo yote, jisajili kila kitu, vikundi kila kitu, lakini mpaka leo
Tumesajili, tumefanya kila jambo, lakini process bado mpaka leo hatujapata.
hawajapata.
Sawa.
CCM oye!
Oye.
Wakina mama tuko pamoja naye, hatutamwangusha. Tumeziona kazi zake.
Wengine wameshaongea, siwezi kurudia tena. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama.
Karibu kama mtu anaongea.
Mimi najua mna vibe kubwa, sema tu kwa sababu tuko msibani, si ndio? Ila tungekuwa pembeni nafikiri tungeliamsha, au sio?
Sana sana sana.
Ehe.
Karibu kama kuna mmoja anaongea kwa ajili ya mama yetu. Karibu.
Mimi mwenyekiti wa UWT tawi la Madizini. Siko mbali sana mjumbe aliyopita. Mimi naomba tusisitize vijana wetu, vijana, ajira kwa vijana, halafu kero kubwa kutoka Vibaoni, njia panda Vibaoni kuja stendi yetu. Kwa kweli mazingira yake yanatutisha. Tulishaambiwa kwamba lami inapita hapa kwenda tuzungukie huku. Tunaomba Mama Samia atuangalie kwa macho mawili. Tunasema hivi, Sala Msafiri tutambeba kwa mbeleko zote, UWT hatufeli, usiku na mchana tunampenda. Na Kibacho wote kwa pamoja, diwani wetu, tuko tayari kupambana mpaka kieleweke. Asante.
Kwa majina naitwa Lydia Urasa, natoka kijiji cha Madizini, kata ya Mtibwa, tarafa ya Turiani, wilaya ya Mvomero.
Karibu na wewe.
Ninapenda kumpongeza mama na ninamtakia mitano tena kwa kazi nzuri anazozifanya. Mama ametekeleza aliyoahidi, ametekeleza, ila tunamuomba azidi kuongeza kasi na atukumbuke ambao tuko pembezoni, kando kando huku, bado shida ni kubwa sana. Mvomero bado bado kabisa, vumbi limezidi, tunakula mavumbi sana Mvomero. Kata ya Mtibwa ndio kata ya zalishaji. Ukitamka Morogoro, Morogoro ikitoka Morogoro ni tarafa ya Turiani kwa uzalishaji, lakini tunateseka sana na barabara zetu, mashimo, vumbi sana, hatuna hata raha. Lakini jingine, kuna wajumbe wa serikali mama, nao unatakiwa uwakumbuke. Umewakumbuka mabalozi, tunakupongeza. Sasa na wajumbe wa serikali nao wakumbuke, ni wengi, kila kijiji 25 sio mchezo, wakumbuke na wao. Tunafanya kazi nyingi ambazo hazina hata kifuta jasho. Tunaomba utukumbuke sana mama. Lakini ndani ya CCM Mvomero rushwa ni nyingi sana, nayo upige macho yako, rushwa ndio inatuharibia chama. Rushwa ni nyingi sana wilaya ya Mvomero, kata ya Mtibwa. Asante na kutakia ushindi mwema. CCM oye! UWT oye! Asante.
Wamama wengi wanasononeka sana kwa ajili mikopo ile ambayo tuliokuwa tumejaza mikopo karibu mara tano nzima. Tunaambiwa tutapata mikopo, tutapata mikopo, lakini mikopo mpaka sasa hivi hatupati. Tunaahidiwa kwamba mwezi wa 7 tutapewa mikopo, tunaahidiwa mwezi wa 9 tunapewa mikopo, lakini mikopo inakuja kwa wachache, inaweza kaja kwa watatu au wawili. Sasa na sisi tuliojaza mikopo kwa muda wa miaka muda mrefu tutapata lini? Tunaomba nalo hilo aliangalie kwa Turiani. CCM oye!
Oye!
Mimi Zainabu Ali Hussein, ni kiongozi kata, wajumbe wale watano.
Hebu 0754 endelea. Eh?
Naongea taratibu.
Mimi kijiji changu hakijawahi kufeli hata siku moja, ila tu ombe sisi wakulima
755. 755.
005
0 0
hatujaliwi kwenye mikopo, wanataka
5.
0 0 5.
wafanyabiashara. Sisi ni wakulima, tunaomba kwa hilo. Huyo mama anashinda bila shida, sisi kwetu hakuna
Hiyo hapo sina na nyingine.
Na hiyo muda mrefu anatumia hiyo.
tatizo chochote kile, tunajiamini. Mbambala tutampiga chini, tunamkubali aliyotokea mbeleni kwetu.
Hamna ushirikiano nyinyi mwenzenu.
Mimi langu ndio hilo.
Usiongee.
Unamwahidi nini mama?
Mama yetu
Namwahidi miaka 5 tena 10 kabisa.
Oktoba kutiki kwa kishindo.
Mimi ni kutiki, mimi nishakubali yote, yaani 5 anabeba, akija 5 anabeba, sinaga shida.
Ninayo.
Sasa umesikia mama? Sasa kuna mashindano ya kata kwa kura au vitongoji. Ndio nyinyi mzidi wilaya nzima Mvomero mzidi kura.
Yaani hilo swala sisi kwa sababu hatuna hii mama.
Mzidi kura. Mzidi kura. Kunge Kunge iongoze wilaya nzima ya Mvomero.
Nakuahidi kwenye mwembe.
Kama tulichukua vitongoji vyote sisi kama mabalozi, tunamwahidi mama Kula atamwagiwa yani kama kawaida.
Naomba ujiongelee hapo.
Na kuna tai ngumu kama ya Madizini,
Na kama tuliamua nani kwa nani vitongoji vya serikali tukachukua manani kata nzima, hatumwangushi mama hata siku moja. Mimi Stamili Hamisi, kitongoji Mashariki Shina namba 10. Yani simwangushi hata siku moja. Yani hivi nikilala watu wangu wananikimbilia. Yani ni mama Kibacho Sala. Yani mama atulie ale tu. Tunamshukuru kwa baskeli. Mitano.
Kwa baskeli unayo?
Ninayo, iko nyumbani.
Amina Nasibu Hamza, mwenyekiti wa UWT tawi la Madizini. Tunasema tunamwomba mama na sisi UWT atukumbuke hata kwa baiskeli, ndio wapambanaji wakubwa.
Lakini kula zako?
Kula zake lazima, diwani, mwenye rais, mbunge lazima tunatiki, tunatiki, tunatiki.
Kwa Oktoba tunatiki.
Tukumbuke kwa kweli makatibu mwenezi, makatibu wa matawi. Tukumbuke na sisi kwa usafiri, kwa sababu vikao vingi tunatembea bila usafiri. Kwa hiyo wenzetu mabalozi wamepewa, na sisi atufikirie mama, na tunamwahidi kama mimi katibu mwenezi, yani kula zake zitamwagika, kwa sala zitamwagika mpaka diwani wetu Juma Kibacho. Tunamuomba mama atufikirie, nasema katibu mwenezi usafiri. Kwa sababu vikao vingi tunaambiwa vikao vingi vya kata va nani kote tunaenda, lakini hatuna usafiri.
Sawa sawa.
Atukumbuke mama na sisi.
Nafikiri mama nakusikia na vipindi pia vingine.
Yeah.